Rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma faqihna fid din wa allimna ta'wila wat tafasir warzuqna ittibaa ya arhamar rahimin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la fahma lana illa ma fahimtana innaka antal jawadul karim. Tumeshamalizana na ilmu almaani walillahi alhamd. Leo tutamalizia kusoma atharu ilmu almaani fi balaghati alkalam. Kama ambavyo kwamba katika ilmu albayani tulisoma athar, tukaona ubalagha unakuja wapi katika ilmu albayani na ufasaha na namna maneno yanavyopangiliwa. Pia ilmu almaani anatupa athari yake. Sasa anasema msanifu rahimahullahu taala, atharu ilmi almaani fi balaghati alkalam. Anasema nastati'u huna ba'da dirasati sabiqa, tunaweza sasa baada ya kujifunza darasa zilizopita, an nulakhisa laka mabahith ilmi almaani, tunaweza kufanya talkhis ama ufupisho wa ilmu ya maani fi amraini ithnaini, katika masala mawili tu. Alawwal annahu yubayinu lak, kwamba hii ilmu almaani inakubainishia ujuba mutabakati alkalami lihali samiina. Sawa, ni lazima maneno yako mutabaka yawe yanafungamana maneno na hali ya wale wenye kukusikiliza. Ndio maana tukasema ilmu almaani ni muhimu zaidi, kwa sababu ile ndio inazingatia hali ya wale wenye kusikiliza. Sawa. Kwa hiyo anasema ujubu mutabakati alkalamu lihali samiina, hiyo utaweza kupigia mstari ya kwanza. Na ya pili, jambo la pili ni gani? Wal mawatinu allati yuqalu fiha, lazima unaangalia na ile sehemu unayozungumza, unaangalia hali ya wanaokusikiliza na unaangalia ile hali ya sehemu uliopo. Asema yuriduka anna alqawla la yakunu balighan kaifa ma kanat, na haiwi kauli yoyote ama maneno yoyote hata iwe ni ina ubalagha ndani yake, suratuhu hatta yulaimu almaqam, yani hata maneno yako ni mazuri kiasi gani haiwezi yakawa ni matamu mpaka yafungamane na yale makamu, ile sehemu ambayo unazungumza. Utaweza kuona maneno mazuri lakini watu wako katika msiba, wanazungumzia harusi. Watu wako katika harusi wanazungumzia msiba, sio? Naam. Asema alladhi qila fihi, asema yunasibu hala sami'i alladhi ulqiya alayhi, na lazima ufungamanishe hali ya yule mwenye kukusikiliza. Wa qadiman qala al-arab, ndo maana Waarabu kitambo walisema likulli maqalin maqal. Sawa, kila makamu ina mazungumzo yake, yani kila sehemu ambayo kwamba utasimamishwa basi ina mazungumzo yake. Asema faqad yuakidu al-khabaru ahyanan kama alimta, kama ilivyotangulia akhbari itaweza katiliwa taukidi, waqad yulqa bi khairi taukid, habari pia itaweza ikaja bila taukidi, ala hasabi hali sami, kwa sababu kuzingatia yule hali anayekusikiliza. Imma min jahli bimadhmuni alkhabar, ima yule unazungumzia hana elimu na kile ambacho kwamba unataka kumuelezea, basi inakuwa ruhusi kutia taukidi. Au taraddud au inkari, ama ikiwa ni taraddud utatia taukidi, sio? Au ikiwa ni munkir basi unatia taukidi zaidi ya moja. Tunakumbuka akhrad al-khabar, sio? Leo ukimwambia mtu ambaye kwamba hafahamu hukumu yote utamwambia bila kuya taukidi yote. Hivyo hivyo ikiwa munkir utatia taukidi zaidi ya moja. Asema wa munahadhatun, munahadhatun bimaana mukhalafatun, yani kule kutofautiana. Hadha al-asli bila da'in nushurun. Sasa lau ukitofautisha hizi asili bila ya kuwa na sababu yoyote, basi tunaita nushurun. Nushurun kama shudhudh, itakuwa imetoka katika nje ya maneno ya Waarabu ama nje ya kawaid. Kwa maana kivipi? Mimi nazungumza na mtu ambaye hana elimu na lile jambo, utatilia taukidi? Ikiwa unataka kumtilia taukidi, maana uwe na akhraq za kibalagha zile tulizozisoma. Ikiwa huna, basi tunakwambia ni nushur, ni shadh. Asema amma rusima min alqawaid albalagha, kwa zile ambazo kwamba zimehifadhiwa ama zimeandikwa katika kawaidi za kibalagha. Undhur ila qauli ta'ala, anaanza kutupa mifano, anasema angalia katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi sha'ni rusuli Isa alayhi salam, alipokuwa akimzungumzia Nabiullahi Isa, hina ba'athahum ila ahli Antakiya, alipomtumiliza kwa watu wa Antakia. Sawa, Antakia iko Suria, unajua Suria? Naam. Asema wadrib lahum mathalan ashab alqaryati idh jaahum almursalun, idh jaaha almursalun.
Idh arsalna ilayhim ithnaini fakadhabuhuma fa'azzazna bithalithin faqalu inna ilaykum mursalun, sio? Qalu ma antum illa basharun mithluna wama anzala arrahmanu min shay'in in antum illa takdhibun qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun. Hii suratu Yasin bila shaka, sio? Naam. Shahidi nini anasema wadhrib lahum, watole mfano ashab alqarya, wale watu wa mji, idh jaaha almursalun, walipojiliwa na mitume. Idh arsalna ilayhim ithnaini fakadhabuhuma, tuliwatumilizia kwanza wangapi? Wawili, wakakadhibishwa. Fa'azzazna bithalith, tukawaongezea tukawatilia taukidi na mwingine watatu. Faqalu inna ilaykum mursalun, wale mitume wakasema sisi kwenu nyinyi ni wajumbe wa Mwenyezi Mungu. Qalu, wakasema watu wa kijiji, ma antum illa basharun mithluna, nyinyi si chochote, ni kama sisi tu. Sawa. Wama anzala arrahmanu min shay, na Mwenyezi Mungu hajashusha kitu chochote. In antum illa takdhibun, nyinyi mnatudanganya tu, nyinyi ni waongo. Mitume wakasema aje? Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun. Sawa. Shahidi tunataka tuangalie, angalia katika aya aliposema pale alipowatumiliza wawili, anasema fa'azazna bithali faqalu inna ilaykum mursalun. Sawa, kwa sababu hapo walikuwa wana mashaka shaka, ikatiliwa taukidi moja, lakini baada ya kuwa wameambiwa kwamba sisi tumetumilizwa haswa, wakawa bado wamekanusha, ikawa wale ni wenye kukanusha munkir. Sasa basi ndio maana wakasema qalu rabbuna ya'lam inna ilaikum la mursalun, kukaja taukidi na lamul muzahlaqa la mursalun. Taukidi ngapi hizo? Mbili. Kwa hiyo ni habari tunakwambia imetoka katika kwa kuwa anaongea na munkir, basi ikatiliwa taukidi zaidi ya moja. Wadhih rijal. Asema fa inna rusula hina ahassu inkarahum fil marrati alula, wale mitume walipohisi sasa kule kukanusha kwao kwa mara ya kwanza, iktafu anasema iktafu bitaakidi alkhabari bi inna, walitosheka kutilia taukidi ile habari yao kwa kuitia inna. Faqalu, wakasema inna ilaikum mursalun, wakasema inna ilaikum mursalun. Falamma tazayada inkaruhum wa juhuduhum, lakini pale walipoona ile kukanusha kwao na kukataa kumezidi, qalu, wakasema wale mitume, rabbuna ya'lam inna ilaikum la mursalun, akatia taukidi faukida bilqasam wa inna wallam, taukidi tatu. Asema qad takhfa hadhihi daqaiq ala ghairi ahli lugha, hivi vitu si kila mtu anavidiriki, kwa wale watu wenye lugha ndo ataweza akavidiriki wakavipata. Asema ruya anna al-Kindi, hii habari tulielezana sisi mwanzo wa darasa kama mnakumbuka, tusikiliza kwa makini. Nasema ruya anna al-Kindi, al-Kindi tulisema huyu ni mwana falsafa anaitwa Abu Yusuf Yaqub ibn Ishaqa, safa, alikuwa mwana falsafa mkubwa wa Kiarabu. Anasema rakiba ila Abil Abbas al-Mubarrid, alienda kwa mmoja katika maulama wakubwa wa kilugha akiitwa Abul Abbas al-Mubarrid, sawa. Waqala lahu, sasa huyu Kindi akamwambiaje? Akamwambia inni la ajidu fi kalami al-arabi hashwan, tumepata katika maneno ya Kiarabu hashu. Hashu tulisema nini? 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 Hayana fasaha. Eh? Hayana faida, sio? Naam. Tulisema itnabu ni kuzidisha maneno lakini anakuwa na faida. Yakiwa hayana faida hashu, sawa? Kwa akamwambia mimi nimepata katika maneno ya Qur'ani kuna hashu. Sawa? Akamjibuja akasema qala Abul Abbas aina wajadta dhalika, umepata wapi hayo? Akasema faqala wajadtuhum yaqulun, yani nimepata katika maneno ya Waarabu wakisema Abdullahi qaim, sawa. Thumma yaquluna, kisha wanasema jumla nyingine, inna Abdullahi qaim, kwamba Abdullah yule yule amesimama. Thumma yaquluna inna Abdullahi la qaimun fal alfadhu mukarraratun wal ma'na wahid, akamwambia alfadhu zinajirudia na maana ni wahid, sawa. Abul Abbas akamwambiaje? Badil maana mukhtalifa, zile maana ambazo kwamba katika hizo jumla ni tofauti. Fal awwal ikhbar, ile alivyosema Abdullahi qaimun, hii ni kwa nani? Kwa yule ambaye hajui hukumu. Kisha ya pili alivyosema wathani jawabu an suali inna Abdullahi qaim, la yule munkir, la yule mutaraddid, sio ana mashaka katika akili yake. Kisha wathalith raddu ala munkirin, Ile la tatu alipokuja na taukidi inna abdallahi laqaimun, ni jawabu ama ni raddi kwa yule mwenye kukanusha. Kwa hiyo ndo akamjibu hizo, anasema kadhalika yujibu ilmu almaani an yukhataba kullu insani ala qadri istimdadihi fil fahm. Lazima tuangalie ile ilmu almaani, wale tunawahutubia kutokamana na zile fahamu zao, sawa. Wanasibuhu min allugha al-adab wal adab, na tuangalie huyu tunazungumza naye nizungumze naye lugha sahali ama lugha ngumu, unachagua unaangalia. Asema fala yukhbiru an yukhatibu al-ammiyu bima yukhatibu bihi al-adib, uwezo ukazungumza na mtu ambaye hajasoma kamwe kama vile unazungumza na mtu wa mashairi. Kwambiana mpaka hapo. Kisha asema ama almuallimu bi lughati al-arab wa asrariha, asema fala yajuzu an yukhataba al-ammiyu bima yukhatibu bihi al-adibu almuallimu bilughati al-arab wa asrariha. Si sawa ukizungumza na mtu ambaye kwamba ni mshairi amesoma ilmu na lugha ya Kiarabu na zile asrari zake anazifahamu, sawa sana yule ambaye hajasoma. Anatupa mfano sasa, anasema qala ba'dhuhum li Bashar ibn Burdi. Bashar ibn Burdi tumemsoma sana huko nyuma. Sasa baadhi ya watu walikuwa wakimwambia innaka latajiu bi shay'in alhajini almutafawut, yani wewe katika mashairi yako unakuja na vitu tofauti tofauti. Sawa, alhajini ni kule kuchanganyika, sawa na ya unakuja na vitu ambavyo vimechanganyika ambavyo vina tofauti sana. Sema qala ma dhalika, akauliza sasa kivipi? Akasema qala bainama tathiru annaqa wa nakhla an quluba biqaulika, yani kuna ahyana ukisoma mashairi yako ya naqna wa nakhla an qulub, yani zile nyoyo zetu kama unazichukua unazigonga kisawasawa. Mfano wa beti aliyotoa ni gani? Idha ma khadhibna khazbatan mudhariyatan hatakna hijaba shamsi au tamtira dama. Sawa, idha ma a'arna sayyidan min qabilatin dhura mimbarin salla alaina wa sallama. Kwambiana Mtume Muhammad anasema idha khadhabna, lau sisi katika kaumu yetu tukipatwa na hasira, khadhbatan maf'ul mutlaq, tukipatwa na hasira kisawasawa, kisha mudhariyatan kama naat, sisi kabila la Kimudharia tunajua mudhar, sio? Tukipatwa na hasira, hatakna, tunafanyaje? Tunapasua hijaba shamsi, kile kinachozuia shamsi, sawa. Kisha au tamtira dama, au hapa tunakumbuka katika nahu, au ikija maana yake pia nyingine huja kama hata ila hata, sawa. Yani maana hatakna hijaba sama ila an tumtira adama, mpaka pafanyaje? Panyeshe nini? Adama, kunyeshe damu. Yani tunapatwa na hasira, tunapambana mpaka tunatoa ile hijabu, kizuizi cha jua. Asema idha ma aarna sayidan, lau tukimpa uti, yani tukimpa sayyidi min qabilatin, katika kabila, dhura, katika sehemu za juu, sawa, mimbarin, katika sehemu za juu za mimbar, salla alaina, anatuhimidi. Salla pia ujubi maana anatusifia, sawa, wasallama, na pia anatufanyaje? Anatupa salamu. Umefahamika ibeti? Utaona katika ile wazni wake yenyewe ni mgumu, maana yake ni ngumu. Huyu Hasan ibn Burdi pia Bashar ibn Burdi, sikiliza pia kauli yake nyingine, anasema naraka taqulu. Hii ilikuwa ni ngumu, sawa, lakini katika beti nyingine tu unasema rababatu rabbatal baiti, rababatu rabbatal baiti tasubbu alkhayla fi zaiti laha ashru dajajati wadiku hasanu sauti. Imefahamika? Anasema rababatu rabbatil baiti tasubbu alkhayla fi zaiti laha ashru dajajati wadiku hasanu sauti. Hata kabla hujafasiri umeshafahamu, sawa. Huko anakuja na maneno mazito, lakini huko anakuja na maneno rahisi. Kwa sababu gani? Hapa alikuwa akiongea na kijakazi wake, anasema rababatu rabbatul bait, yani ismul jari anaitwa Rababa, kijakazi wa ile nyumba yake anaitwa Rababa. Rabbatul bait, yani mlezi wa ile nyumba. Asema tasubul khalla fi zait, yani anaingiza kuna moja ya chakula khalla anachanganya na nini, na hisi kama vile hii tunakula hii, mfano wa nini Hassan, ariza, sio mfano kama huo, sawa. Tasubul khalla fi zait, sawa, anachanganya. Laha ashru dajajati, nyumbani kule ana dajaji wangapi? 10. Wadikun hasnu sauti, na pia kuna jogoo na sauti nzuri. Utaona maana yake rahisi. Hata beti nini zile ile sauti yake kama ya kitoto, Rababatu rabbatil baiti tasubbu alkhalla fi zaiti laha ashru dajajati wadiku husnu. Sawa, tofauti na lile la kwanza huko. Anasema faqala Bashar, Bashar sasa akajibu likulli wajhin mawdhi'un, kila beti lina sehemu yake. Falqawlu alawwal jiddun, ile ya kwanza ina nguvu. Wathani qultuhu fi rababati jariyati, na ile la pili nimesema kwa kijakazi wangu wa nyumbani. Wa ana la akulu albaydha min as-suq, kwa sababu mimi sili mayai ya wapi? Ya sokoni. Wa rababatu laha ashru dajajatin wadikun, na yule kijakazi wangu ana mtetea 10 na kuna jogo mmoja pia. Fahiya tajma'u lil bayad albidh, yani na nikusanyia yale mayai. Fahadhihi alqawlu indaha ahsanu min. Sasa hili beti ni lizuri katika kumsifia na anafahamu ile maana, huyu kijakazi afahamu lugha, lazima umwambie lugha nyepesi. Anasema hii beti yangu ni mzuri zaidi kuliko beti ya nini? Qifa nabiki min dhikra habibi wa manzili. Unakumbuka ile beti ya nani? Imri al-Qais katika muallaqa zake, kwa maana hata katika Al-Imam al-Baqillani katika kuelezea ijazul Qur'ani, katika kuinasibisha Qur'ani ule ufasaha wake na ubalagha na ijazi yake, akachukua shairi kama hili kifa nabki min dhikra habibi wal manzil, maana linasemekana la ufasaha zaidi na utamu. Sawa na la Imr al-Qais. Kwa anasema kifa nabki min dhikra habibi wa manzili, hili beti limeshindwa hata na beti langu ili la rababa tu albayt. Asema wakathira ma tajidu shair yasulu ahyana, na utapata washairi kuna muda wanafanya wepesi, wayalinu hatta yushbihu shi'ruhu lughata alkhitab, mpaka yale maneno ya kishairi yanafananishwa na maneno ya kuzungumza kawaida. Wayakhshunu awanatan, wayakhshu awanatan, lakini kuna muda mwingine inakuwa yasab, yakhshun bimaana inakuwa ngumu, awanatan bimaana hin, kuna zama zingine zinakuwa ni magumu yale mashairi yao. Wayaslubu hatta kaannahu yakdhifuka bil jalmad, mpaka yale mashairi kwa ule ugumu wake yanakuwa yamekupiga na nini, bil jalmad, na majiwe. Kullu dhalika ala hasabi mawdhi'ihi, lakini yote haya tunaangalia ile maudhi yanayosema yale mashairi, alladhi yaqulu fihi watabaqatu allati yunshiduha shi'rahu, na anaangalia ile tabaka na sehemu gani anasema. Wa min khairi al-amthilati li hadha an-naw Abu Nuwas, na mbora wa mfano wa maneno haya ni Abu Nuwas. Fa innahu fi khumriyatihi khairuhu fi madaihi wasfuhu. Ibn Nuwas kama tunavyomjua, sio ni alikuwa mlevi kupeliteleza. Mashairi yake akiimba akiwa mlevi ni tofauti na akiwa katika wasfu akiwa si mlevi. Umeona? Na wanatuambia washairi ambao kwamba mathalan wanaisifia pombe na hajawahi kunywa, yani zile sifa zao zinakuwa zaidi kuliko hata wale walevi wenyewe. Sijui tunafahamiana? Naam. Anasema wa'tabara hadha al-asli ma kana min an-nabi sallallahu alaihi wasallam, pia hii imepatikana katika asli katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu, angalia sasa, fa innahu lamma arada an yaktuba ila malik Farisin, Mtume alipokuwa akiwaandikia barua wafalme wa wapi Faris, ikhtara ashala al-alfadhi wa awdahaha faqal, akachagua maneno marahisi ya kufahamika. Kwa sababu gani? Anazungumza na watu wa Rum, si Waarabu, kwa hiyo lazima ili wafahamike. Anasema mi Muhammadin rasulillah, kutoka kwa Muhammadin ila Kisra adhimi Farisin, sawa, inafahamika. Salamun ala man ittaba alhuda, salamu kwa ule mwenye kufuata uongofu. Wa amana billah wa rasulihi, akamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ad'uka bidiayatillah, na kuita katika uwito wa Mwenyezi Mungu. Fa inni ana rasulullah, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Ila alkhalqi kafatan, kwa viumbe wote. Liyundhira man kana hayyan wa hiqqa alqawlu ala alkafirin, ili nionye niwape indhari waliokuwa hai na ni iwe ni yahiqu alqawlu ala alkafirin, na iwashukie kaulu ama iwe ni indhari pia kwa wale makafiri. Fa aslim taslam, ukisilimu utasalimika. Fa in abaita fa ithmu almajusi alaika, lakini ukikataa basi madhambi ya wale majusi yatakuwa juu lako. Wahina, imefahamika paka hapo, utaona lugha sahali. Twende sasa, anasema wahina arada yaktuba ila Ukaidir sahibu Dumatil Aljandali, alipokuwa akimwandikia huyu ni Mwarabu huyo akiitwa Duma Aljandali, fakhama alalfadh, maneno yalikuwa ni mazito kweli kweli. Wa ata biljazli nadiri, akaja na mazungumzo ambayo kwamba ni nadra sana.
Sasa haya maneno tutafasiri, utaenda kuangalia hamishi hapo chini, kisha utafasiri mwenyewe. Anasema ni Muhammad Rasulillah liukaidiri hina ajaba ila alislam wa khala'a alindad wal asnam inni lana adhahiya, sawa, min alba'li walburu walamami walaghfali alardi walhalaqati wassalah walakum aldhaminatu min annakhli walma'ini min alma'mur la tu'dili sarihatukum wala tu'addu faradattum wala yahdhar alaykum an-nabatu, kisha tuqimuna salata liwaqtiha wa tuadduna zakata alaykum bidhalika ahdullahi wa mithaqatuhu wa mithaqihi. Nadhani wote tumefahamu tu hapo, tuqimuna salata liwaqtiha wa tuadduna zakata, huko kote kapa salamatullah, sio? Kila neno lina hamish, inshallah tutaliangalia. Anasema watakunu mutabaqatu alkalamu limuqtada alhali aidan fima yatasarrafu fihi alqa'il, itakuwa ile mutabaka wa maneno unaendana na hali vile vile, yatasarrafu fihi alqa'il, kwa yule mwenye kuzungumza, bimaana min ijazi, ima mtu atumie ijazi ama itnaba ama atumie nini, ama atumie musawa, sio ajitaja musawa, min alijazi wal itnab. Asema falijazu mawatinuhu, ile ijazi na sehemu zake, walilitnabi mawaqi'uhu, na pia vile vile itnabu ina sehemu zake. Kullu dhalika ala hasabi hali sami', kila mmojawapo tazingatia yule unamzungumzisha. Wa ala muqtada mawatini alqawli fadhakiyu, anasema kwa muktadha wa sehemu wa maneno yako, fadhakiyu alladhi takfihi allamhatun yuhsanu lahu alijaz. Ukiwa unazungumza na mtu ambaye kwamba anajielewa ama ukimgusia mathalan ni alim, basi kutumia ijazi ni aula zaidi, sawa. Walghabiyu au almukabiru yahmilu inda hitabati alitnabi walishab, lakini yule ambaye kwamba anahitaji sharhi nyingi anahitaji nini? Itnab. Kama sisi tunavyofundishana hapa tunatumia nini? Ijazi ama itnab? Itnab, maana tunahitaji sherehe nyingi. Unakuta maana ni moja, lakini alfadhi nyingi kweli. Lakini tukiwa tunafanya muraja ijazi, sawa. Naam. Wa idha taamalta alquran alkarim, lau tukitaamali katika alquran alkarim, raaitahu idha khataba alarab, sio wal a'rab, lau ikizungumza na wale Waarabu na wenye lugha yao, aujaza kulla alijaz, Qur'an inakuja ikiwa katika ijaz. Wa akhraja alkalamu mukhrij al-isharatu wal wahi, inakuja kalamu ikiwa imetoka katika ishara na nini na wahi. Wa idha khataba bani Israil, lakini hii Qur'ani ikiwa inazungumza na wale bani Israil, au haka anhum ashaba wa atnaba, ikiwa inazungumza na bani Israil basi hufanya itnab. Fama khataba bihi ahlu Makkah qawluhu ta'ala, kama ambavyo kwamba tukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akizungumza na ahli Makkah anasema innal ladhina tad'una min dunillah la takhluqu dhubaban wala ijtama'u, sio lahu wa in, hapo nini imefutika? Wai innal ladhina tad'una min dunillah la yakhluqu dhubaban wala ijtama'u lahu, sawa. Kisha wa in yaslubuhum dhubaba shay'an la yastanqidhuhu minhu dha'ufa at-talibu wal matlub, sawa. Naam, hapa nilikuwa nazungumza na makafiri. Utaona kwamba Qur'ani imekuja katika ijazi kweli kweli, siko wazi aya ama tafsiri. Innal ladhina tad'una min dunillah, wale ambao kwamba mnawaomba mnawaabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lan takhluqu dhubaban, hao mnawaomba hawawezi hata kuumba nzi, sawa. Wala ijtama'u lahu, hata wakakusanyika wote. Wa yaslubuhum adhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu, sawa. Yaslubuhum, sikuiangalia hii. Wa yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhunahu minhu dha'fa at-talib wal matlub. Wacha tutaangalia yaslu maana yake nini inshallah, ili tuwe tuna uhakika. Asema waqallama tajidu khitaban liman Israil. Hapa alikuwa anazungumza na nani rijal? Na ahlu Makka, sawa. Tumeona ametumia njia gani, itnam ama ijazi? Ijazi, sio? Kwa sababu wale ni Waarabu wanaifahamu. Lakini falamma tajidu khitaban li bani Israil illa wa huwa sahbun mutawwalun, Lakini kwa Banu Israili ametumia itnabu sasa, mutawwal, amerefusha. Lianna yahuda almadinati kanu yarawna anfusahum ahla ilmin, kwa sababu wale Mayahudi waliokuwa katika Madina walikuwa wakijiona kana kwamba wao katika nafsi zao ndio wenye elimu kushinda wengine, wa ahla kitabi, na wenye vitabu. Fatajawazu alhadda fi almukabarati walinadi, wakavuka mipaka katika kuvuka mipaka na kubwasha kule kujifanya wakubwa. Waqad yakunu alquranu, imefahamika mpaka hapo. Akasema waqad yakunu alquranu alkarim, pia vile vile Qur'ani alkarim tanazzalahu manzilata inqisari aluqul, ikawashusha katika mshukia wale ambao kwamba akili zao ni chache. Sawa. Faatnaba fil hadithi ilaihim, ikafanya itnabu katika mazungumzo na wao. Wayashhadu lihadha arrayu ma hakahu Allahu anhum, na hii itashuhudiwa ama ni shahid Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaelezea wa an miqdari ma'rifatihim bima fi asfarihim, kama vile ambavyo kwamba ameelezea katika maarifa yao, kama vile katika mizigo yao. Bima hapa anaashiria ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma salli Muhammad, kalhimari yahmilu asfara, fahamiana, kalhimari yahmilu asfara. Naam. Asema waliijazu mawatinu, lakini pia vile vile ijazi na sehemu zake, yahsunu fiha, inakuwa uzuri kiyote iweka katika sehemu zake. Kashukri wal i'tidhari, sehemu gani sana sana inapendekezwa shukri? Nini ijazi kwenye shukri? Shukrani ukiwa unamtolea mtu kaanza kuleta mbwembwe nyingi unaharibu, sio? Fanya ijazi. Mathalan i'tidhar, wataka msamaha, wa ta'zia ama ta'zia, unajua ta'zia, kutoa mkono wa pole kwa waliofiwa. Unaenda pale kisha unaanza tena kufanya itnabu, watu wameshachoka na msiba utawachosha tena. Anasema walitabu, na ukiona unamwadhibu mtu yani kwa maneno, sawa, ila khairi dhalik, ana zinginezo. Walilitnabu mawadhi'un katahnia, sawa. Tahnia na ta'zia kuna tofauti kidogo, sio? Ta'zia ni ile kutoa pole, tahnia nini? Kama ongera vile, sawa. Wasulhu, kwenye sulhu hutakiwi kufanya jazisha, fanya urefu, sio? Ili watu wafahamiane. Baina fariqain wal qasas, na pia katika qasas wal khitaba fi amri min al umuri al amma, na ikiwa unazungumza jambo ambalo kwamba la wote. Walirizqi salim walidhauqi salim alqawl alfasl fi hadhihi shu'un, na mwenye dhauqu anaweza akafasulisha baina hizi vitu vitatu, almusawa, alijazi wal itnab. Hajataja musawa kwa sababu ndo asli ya maneno, kwa hiyo ametaja mbili. Tunarudi, anasema amma al-amru thani, katika masala ya ilmu al-maani alladhi yabhathu fihi ilmu al-maani fahuwa dirasatun ma yustafadu min al-kalami dhimnan bima'rifati al-qara'in, ni ile elimu ambayo kwamba tulisoma mwanzo, ambayo kwamba inafungamana, yustafadu, pata faida mtu, min al-kalami, katika maneno, dhimnan bimaunati al-qara'in, iliyofungamana na zile qara'in, utafahamu kutokamana na nini qarina. Fa innahu yurika anna alkalama yufidu biasli wad'ihi ma'nan walakinahu qad yuaddi ilaika ma'nan jadidan, kwamba utaweza ukafahamu maneno yanakupa faida hivi, lakini lakinahu yuaddi ilaika maana jadida, ama itaweza kupeleka katika maana nyingine mpya. Yafhamu min asiyaqi, yufahamu min asiyaqi, utaifahamu katika ile siyaqi ya jumla. Watushidu ilaiha alhalu allati qila fiha, na itakuongoza katika ile hali ambayo kwamba inakusudiwa. Fayuqalu laka inna alkhabara qad yufidu tahassur, ahyanan khabar inatoka katika maudhui yake na kupeleka katika nini? Tahassur, kama tulivyosoma nyuma. Wal amru qad yufidu ta'jiz, amri kiasli kama tulivyoelezana, sio? Lakini ahyana inatoka katika hakika yake na kwa ta'jiz. Wanahi qad yufidu dua, sio? Kisha walistifan qad yufidu annafi ila khairi dhalika mimma raaitahu mufassalan fi hadha alkitab, kama tulivyoona ilivyofasilishwa katika mwanzo wa durusi. Asema waqulu laka inna alkhabara qad yulqi muakkadan li khali dhihni, habari ikiwa unazungumza na yule hadha khali dhihni, sawa, ahyana itaweza katiliwa taukidi. Tunakumbuka kama tumesahau, sio? Tunasema mtu akiwa hana elimu na ile kitu uruhusiwi kutilia taukidi, lakini tukimtilia taukidi kuna maana inakusudiwa.
Nakumbuka anasema waqad yulqa ghaira muakkid almunkir, lakini yule ambaye kwamba anakanusha, tuliambiwa tumtilie taukid, lakini ahyana tuna atumtilii. Wa ilahukum ilahu wahid, anazungumza na mushrikina hapa, sio? Anasema li gharadhin balaghi, kwa sababu ya kimalengo ya kibalagha, aradahu almutakallim, ambao kwamba anakusudia yule mwenye kuzungumza, min alkhuruji amma yaktadhihi dhahir alkalam, ambayo kwamba yanatoka katika yale ambayo kwamba yanadhihiri katika maneno. Wayurshiduka ilmu almaani, na pia ilmu almaani inatuongoza ila anna alqasra qad yanhu fihi aladibu min manha shata, kwamba mtu ataweza pia akaja na kasr. Amegusia katika masala ya kasr tena, ka an yatajiha ila alqasri lidhafi raghbatan fi almubalagha, mtu akusudia kufanya idhafi, kasri idhafi, sio kwa raghba ya ubalagha. Fataqulu almutafailu wama dunya siwa hulmin ladhidhin, sawa, tunabbihuhu tabashiru sabahi. Wama dunya siwa hulmun ladhidhin. Tutarudi kule, njia iliyotumika kufanya kasri ni nafi wa wal istifhamu siwa, sio? Naam. Kisha ni idhafi ama haqiqi? Wama dunya siwa hulmin ladhidhi. Je, hii dunia tufasiri basi. Wama dunya, haikuwa hii dunia isipokuwa hulmun ladhidhi, ni ndoto ambazo kwamba ni tamu, sio? Tunabihu tabashiru sabah, yani ile mukaddima tabashir ni ile asubuhi inavyoanzaanza, ikianza kusogea asubuhi naona amka katika ile ndoto, sawa. Sasa ndo hii dunia inavyofananishwa, itakuwa ni idhafi ama hakiki? Itakuwa nini? Idhafi, kwa sababu dunia ina mambo mengi zaidi kwa ile, lakini amekusudia katika masala ya utamu. Anasema qad yaqulu mutashaimu hal dahru illa lailatun tala suhduha, sio tanafasu an yawmin ahamma asibi. Hal dahru illa, sawa. Hapa tulisema kuna nafi na shibhu nafi. Shibhu nafi, ukisikia shibhu nafi maana istifham, pia inatumika kufanya nini? Qasr. Anasema hali dahru, haikuwa dunia illa lailatun tala suhduha, isipokuwa ni usiku ambao kwamba umekuwa kirefu kile kina chake cha usiku, bimaana saha ule usiku wake. Tanafasu an yaumin, imetoa yani kutoa kupumua siku moja, ahamma asibin, kisha ikapata joto kali katika siku nyingine. Fahamiana? Pia itakuwa ni kasur gani? Alidhafi. Fahamiana? Nataka tu atugusie gusie atukumbushe kule tumalizie. Anasema qad yakunu min marami alqasri at-ta'ridhu ka qawli ta'ala. Pia makusudio ya nini ya kasri itaweza ikawa ni ta'ridh. Ta'ridh tulielezeana kule nyuma. Mathalan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innama yatadhakkaru ulul albab, hasipati akili isipokuwa wale wenye akili, ama wakumbuki isipokuwa wale wenye akili. Kasri gani hiyo? Kasri gani? Innama yatadhakkaru ulul albab. Innama imekuja turuku ya kasri ametumia innama yatadhakkaru ulul albab, hawapati akili isipokuwa zingatii isipokuwa wenye akili tu. Itakuwa ni kasri gani? Idhafi, kwamba min ibadi, wenye akili ndio watakuwa zingatia, bimaana wasiokuwa na akili hawazingatii. Sawa. Asema idh laisa algharadhu min alayati alkarima ay malengo ya hii aya si kwamba ayulima samiuna dhahira maanaha, kuwajulisha tu ule dhahira maana yake, walakinaha ta'ridhu bil mushrikina, ni ta'ridhi kwa wale mushrikina, wa annahum lifarti inadihim, kwa kule kupitiliza mipaka katika kukanusha, wa ghalabati alhawa alaihim, na kushindwa na yale matamanio yao, fi hukmin man la aqla lahu, katika zile hukumu za Mwenyezi Mungu ambao kwamba hawakuwa ni wenye kuzitia akilini. Wayahdika ilmu almaani anna min aghradhi alfasli fi ba'dhi anwa'ihi, na pia ilmu almaani inatukumbusha kwamba malengo ya fasli, tunakumbuka fasli na wasli. Naam, ina sampuli mbalimbali. Takriri almaana, ima kwa kutilia taukidi maana, wa tathbituhu fi dhihni, ama kuithibitisha katika akili, kama fil fasli likulli al-ittisali wa shibhu, kama vile ambavyo kama tulivyosema kamalu al-ittisali wa shibhu kamalu al-ittisali na maana yake. Anasema walaalla fi hadhihi alkalimatu almujizatu muqni'an, na tunatarajia katika maneno haya.
Ambayo kwamba ni mafupi yatakuwa yamekukinaisha fi bayani ma li ilmi almaani, katika kubainishia katika masala ya ilmu almaani, min alathari fi balaghati alkalam, katika masala ya balagha, ule ubalagha wa maneno, wa mimma au wama yumiddu bihi an-nashi'u fi aladab min asalib, na yale ambayo kwamba ataweza kayatumia yule mwenye kuanza katika elimu hizi katika adab na uslubu zake. Wama yarsumu lahu min tariqin, yarhamukallah, wama yarsumu lahu min tariqin lihusni ta'lifihi wa ikhtibari alahwali walmawatin allati tuqalu fiha. Na hii ilmu almaani itakusaidia wewe kuchukua zile turuq ambazo kwamba ni husni katika kufanya taalifi, wa ikhtiyari ahwali, na kuchagua ahwali, walmawatin, na katika zile sehemu allati tuqalu fiha, katika sehemu ambazo kwamba utakuwa ni mwenye kuzungumza. Ila huna nakunu kad intahaina min ilmi almaani, insha Allah ibaki ilmu albadi'. Allah tupe tawfiq insha Allah. Subhanakallahumma bihamdi, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.